Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Kumsamehe maana
Mimi nimeona baadhi ya wachambuzi na waandishi wa habari wakisema kiutaratibu, kutokana na utovu wa nidhamu walioonyesha Kibu Denis, hakutakiwa hata kufanya mazoezi na timu.
Of course hicho anachokisema ni kweli, kwa sababu hata kwenye taarifa yao ya wali, ngoja niitafute hapa, walisema kwamba ni mtovu wa
Nidhamu, kuondoka kwenda kutafuta malisho mapya bila baraka za klabu, ule ni utoro kama utoro mwingine kwenye eneo lako la kazi.
Tena kwa ujanja ujanja mwingi sana ambao aliutumia Kibu. Na kuna rafiki yangu Tom ambaye yupo nchini Ujerumani, wakati Kibu akiwa na wazo hilo la kutaka kuondoka, Tom alimwambia Kibu, hicho unachokifanya sio sahihi. Lakini Kibu hakumsikiliza, akamwambia hiki kitu unachokifanya hutoboi, unachotakiwa kufanya washirikishe klabu yako.
Klabu yako.
Lakini Kibu kutokana na ubishi wake, kwanza kuwa mwenye kumjibu wakati anamwambia,
Aliamini anatoboa, alikuwa na ushauri mbaya.
aliamini anatoboa, Ushauri mbaya. Na mimi kabisa kabisa bila kupepesa macho, mshauri msimamizi wa Kibu Carlos.
Yupi sasa?
Carlos hakuitendea haki.
Kwani mbona mnatuchanganya hapa? Kuna mwingi wako wawili, yupi ni yupi?
Kuna Carlos na Yazidu. Yazidu Kibu
Yeye Yazidu Kibu alimkana.
amemkana, ila Carlos ndiye msimamizi wa Kibu, lakini Carlos hakuitendea haki klabu ya Simba.
Wazungu mbona wameondoka? Anaijua hii biashara ya mpira vizuri Carlos.
Anaijua, lakini alifanya uzembe wa hali ya juu, kwa sababu tulimpigia simu hapa akazungumza viongozi wa Simba anawadai nini.
Sasa kwa nini anafanya uhuni huu? Anawadai
Sasa unajua hizi no, unajua Simba ni taasisi na yeye kama ana kampuni ni taasisi.
au alikuwa anaweka kama shinikizo ili alipwe?
Unajua mnaweza mkazungumza wenyewe mkayamaliza. Sasa wakati mwingine unapoyaleta kwenye media, mimi naona hakufai, kwanza hakuitendea haki kwa sababu alisema
Ila media ndio imesaidia, tumejua mengi sasa.
no, yani unajua haya, je, baada ya kusema alipata pesa yake? Alipata pesa yake?
Labda amempa, mimi na wewe tunajua sasa.
Kwa hiyo yani hakuitendea haki klabu ya Simba. Na hii taarifa ambayo ya taarifa kwa umma, hii ni ishu ya Kibu.
Aha.
Klabu ya Simba ina utaarifu umma kwa mchezaji wake Kibu Denis Prosper hajaripoti kambini kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa mwaka 2024-2025. Tunapenda kuutaarifu umma kuwa Simba tulimwongezea Kibu mkataba wa miaka miwili zaidi utakaoisha Juni 2026 na kumlipa stahiki zake zote za kimkataba. Hata hivyo, mchezaji huyo amekuwa akitoa sababu kadhaa wa kadhaa zinazomfanya kushindwa kuripoti kambini. Kutokana na utovu huu wa kinidhamu, klabu itamchukulia hatua stahiki za kinidhamu na umma utapewa taarifa.
Inawezekana wanakata mshahara au
Sasa tumsikilize Ahmed Ali akizungumzia swala la Kibu Denis.
sawa.
Kibu Denis Prosper amerejea kikosini na ameanza kuitumikia Simba yake hivi hivi leo. Kibu Denis aliondoka akaenda kutafuta malisho sehemu nyingine, lakini aliondoka kwa namna isiyofuata taratibu ya Simba Sports Club. Sisi tulikuwa tunamtambua kama mtoro kazini kwa sababu hakuondoka kwa misingi iliyo sahihi. Amerejea, amejiunga na timu na amezungumza na mwalimu na mwalimu amemkubali kumjumuisha kwenye mipango yake, na ndio maana hii leo unamuona mazoezini. Lakini sisi kwetu kama utawala bado tunamtambua Kibu Denis kama mtovu wa nidhamu. Yaani kurejea kwake mazoezini hii leo hakuondoi ya kwamba alivunja taratibu zetu sisi kama Simba Sports Club, na kwa mantiki hiyo lazima tumchukulie hatua za ndani ili kukomesha kabisa vitendo hivyo na kuwakumbusha wachezaji kuheshimu mikataba yao na kuwakumbusha wachezaji Kufuata misingi sahihi wanaopaswa kufata ndani ya klabu yetu. Kwa hiyo hili sasa linabaki la ndani. Sisi na Kibu Denis lazima tumchukulie hatua ili kuwakumbusha na wengine ya kwamba hii ni taasisi ina misingi yake.
Taasisi ina misingi yake.
Na kwenye taarifa yao walisema kwamba watamchukulia hatua za kinidhamu. Sasa tusubiri tuone ni hatua gani, kwa sababu tayari mchezaji amesharejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na ameanza mazoezi.
Ya tupige goli mbili tu leo basi mambo yanaisha hayo.
Hiyo ndo adhabu aliyopewa. Hamna, tarehe 8 apige 3.
Kwenye adhabu kuna kukatwa mshahara, kuna kukatwa posho Kuna nafikiri sasa ambacho tu Simba nafikiri pia wakati ule walikikosea ni kwamba ukishatoa tamko kwamba tutamchukulia hatua, na pia pale mwishoni walimaliza kusema tutatoa taarifa kwa umma.
Kabisa.
Yeah. Okay.
Aliporejea taarifa kwa umma haijatoka mpaka ameonekana tayari.
Eh,
Mpaka Ahmed Ally anatoa ufafanuzi ni baada ya Kibu peji yenyewe ya klabu kumposti yuko kwenye training.
Anapiga zoezi.
Watu walitarajia baada ya kurudi peji ya klabu kama ilivyofanya mwanzo kutoa taarifa kwamba huyu ameondoka, anatoa visingizio vya kutokuwepo kazini, tutamchukulia hatua za kinidhamu na tutatoa taarifa kwa umma. Kwa hiyo alitegemea atakaporudi ije taarifa sasa kwa umma, lakini klabu ikaanza kwanza kwa kumuonyesha yuko mazoezini, anaendelea na mazoezi kama kawaida, alafu baada ya maswali ya watu sasa ni adhabu gani imechukuliwa, ndio inatoka taarifa kwamba haya ni makubaliano yake na kocha, kwamba kocha ameona huyu arudi aendelee kucheza. Nyinyi ambao mnamchukulia kama mtoro kwa sababu kocha mpya labda anataka kuona wachezaji wake wote mazoezini, nyie ambao mtapata utaratibu wenu baadaye, wakati huu niacheni awepo mazoezini.
Fuateni utaratibu wenu wa kiuongozi.
Lakini pia inawezekana Charles, sio kwamba inawezekana pia kwamba yani kurudi na kuonekana kwake kulikuwa ni muhimu sana kuliko hata hizo adhabu.
Unajua Big Daddy na Charles pamoja na Orest pamoja na Zungu, moja kati ya kitu ambacho kinambeba Kibu Denis ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusishwa kwake kwenda Dar Young Africans.
Ala.
Sasa kama angeendaje wakati amesaini huku?
Sasa Kwa maana ya kwamba wao wanafikiria kwamba kutoroka kwake na kwenda labda kuhusishwa na klabu ya nje, kwamba labda Simba wangekubali yale makubaliano na ile klabu, kwamba labda kwa bei kidogo, labda angecheza ndani ya muda mfupi kule Ulaya, then akarejea baadaye kuja kucheza katika klabu ya Young Africans, kwa sababu ukimsikiliza msemaji wa Yanga Ali Shaban Kamwe anazungumzia kwamba kuna rasta tutakuja kumtambulisha anatoka Ulaya.
Kwa mlango wa nyuma. Anatoka Ulaya.
Sasa vile vitu vimewavaa viongozi na wa Simba, na matokeo yake pia nafikiri wanakumbuka sakata la mchezaji wao wa zamani marehemu Ramadhani Waso ambaye alisema kwamba mimi naondoka Simba naelekea Ubelgiji, lakini baadaye akaja kuibukia Jangwani. Sasa hilo ndo kitu ambacho kinambeba Kibu Denis kwa mtazamo wangu, kuhusishwa kwake na Young Africans ndio kitu ambacho kinachombeba, na matokeo yake sasa kile ambacho anachokizungumza Charles Williams kwamba Simba wa sasa wanaepuka kufuata ule weledi, kwa sababu taarifa yao walisema kwamba watamchukulia
Sasa adhabu Chazi amenyambulisha vizuri kwamba adhabu sio lazima muone amesimamishwa kucheza soka.
vizuri.
Adhabu inaweza ikawa ni kukatwa mshahara, kunyimwa baadhi ya posho na bonus nyingine nyingine za ambazo mchezaji anapata.
Oresti, kwenye taarifa yao walisema wataueleza umma kile ambacho sasa haya, sasa wewe umetoa taarifa
Kwa hiyo shida yenu ni kutokueleza umma. Tumewaeleza umma kwanza kwa kutanguliza picha.
hapo sawa, hapo sawa,
Kwamba yule anayetajwa kutambulishwa kutoka Ulaya mwenye rasta sio huyu.
Huyu hapa
sio huyu
Kwamba yupo hapa.
yuko hapa.
Hiyo Simba ya Ramadhani Waso Muso, beki wa kushoto raia wa Burundi.
Burundi.
Wakati Simba wanamwachia walikuwa wanaamini, unajua Simba ni miongoni mwa klabu ambazo zinasifika kwa kutokuwabania wachezaji wanapohitajika Ulaya.
Ya wachezaji.
Kuwa na sifa hiyo kwamba ni rahisi sana ikitokea Henry Joseph kapata timu sijui Norway, anaenda Haruna Moshi sijui Sweden,
Twende.
Nenda.
nenda sijui nani, nenda we nenda sijui David Naftali nenda.
Nenda.
Kwa hiyo wamekuwa na hiyo sifa ya kurelease wachezaji kwa haraka inapokuja swala la kuhitajika Ulaya, kwamba wanataka tu aende akapate mafanikio zaidi, hasa Simba ile ya wakati ule ambapo soka la nyumbani ilikuwa watu hawajawekeza sana.
Yes.
Sasa ilipokuja hiyo picha kwamba anahitajika Norway, watu wanaona kabisa hii inawezekana ni kama anaenda Uganda hivi nakata naingia Rwanda. Sasa hiyo picha hiyo, na ilikuwa hata kipindi cha nyuma Yanga alikuwa anatumia kuwatishia Simba kuhusu Luis Jose Miquissone kwamba anaenda Al Ahly pale, Al Ahly kashafeli anarudi Yanga.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inatumikaga kutishana na kupandishana pressure.
Sasa kuelekea katika mchezo wa leo kati ya Simba dhidi ya APR, kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids ameweza kuzungumzia.
Ndio.